Umoja wa waovu wa hudumu. Wanasambaratikaga tu. Sasa tukikutanaga kule, mheshimiwa vipi? Nasema mimi nimerudi, wewe vipi? Sasa mimi kwa neema ya Kristo amenirudisha, wewe? Kwa kweli unatutia moyo sana tukikutazama sasa na wewe. Kuna mtu mmoja nimekutana naye siku moja kwenye mgahawa. Anasema unajua mimi ni nani kabisa? Unajua sisi ni wale wa Magufuli tunaonewa kabisa, sisi ni wale. Nikamwambia wewe acha uongo, wewe haukuwa wa Magufuli, acha unafiki, wewe ulikuwa ni yaani mtu anataka apitie tu kwenye ili kutengeneza chuki ambazo hazina nini. Wewe kama una sifa zako utafanya kazi, kama una sifa hautafanya.
Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa aliyofanya kwa miaka miwili katika sekta mbalimbali ni sawa na miaka 10, hakuna mfano. Sasa kwa kazi hizo ambazo anazifanya, ukienda kule China, rais wa China amepewa kuwa ni rais wa maisha kutokana na kazi anazofanya. Kwa nini Magufuli asiwe rais wa maisha kutokana na kazi anazofanya? Kwa nini asiwe rais wa maisha kutokana na kazi anazofanya? Kwa miaka miwili tu kazi amezifanya ni nzuri kubwa. Kwa kweli lazima tu. Sijapata kuona haki ya Mungu. Awamu ya 6 imemwaga mahela mengi ya maendeleo, haijapata kutokea tangu nimekuwa seneta wa bunge hili. Haki ya Mungu. Zimemwagika hela za maendeleo mpaka natizama nasema, mama, Mungu akujalie sana. Na ninasema kama mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Njombe na kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu wa mkoa wa Iringa na Njombe, haijapata kutokea mama. Leo yatosha.
Ni bora uwe umenyoka, nyeupe we nyeupe, nyeusi we nyeusi. Uwe tayari kama akina Makonda wako tayari hata kukaa kwenye cheo siku moja, lakini sio tabia ya kuishi mtu fulani kusifia hata mabaya anayofanya. Huwezi kuwa na thamani. Nikwambie, wanadamu wana asili ya uungu ndani yao, wanampenda mtu anaishi maisha ya uhalisia, sio mnafiki. Leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi.
Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, umeendelea kuboresha mambo makubwa na mabilioni 3 na milioni 200 kwa ajili ya kujenga madarasa na miundombinu kadhaa ama mikumbi za mihadhara. Na yule mkandarasi anayejenga analipwa bilioni 2 na milioni 800 na yule mshauri analipwa kama milioni 400. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, umetupatia vitambulisho vya wajasiriamali. Katika awamu ya kwanza ulitupatia vitambulisho 25,000. Wananchi 25,000 walikwisha vichukua vitambulisho hivyo. Hongereni sana wananchi.
Lakini Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu mama ni mtu mmoja msamaria sana. Tulikuwa na serikali ya awamu ya 5 pia, linganisheni. Watu walilia na kulimia meno hapa, uongo kweli? Tulikuwa na serikali ya awamu ya 5 pia, linganisheni. Watu walilia na kulimia meno hapa, uongo kweli?
Lakini mwingine akuonea tu wivu, kwa nini wewe? Yaani kweli huyu, yaani yeye ndo anapeleka, watamuonaje? Mwingine maskini hata hujawahi kuonana naye, yaani roho inamuuma tu. Baada ya kuamua kwa nia njema, lakini mtu ana na kipindi kile bana kilikuwa kipindi moja ambacho namshukuru sana Mungu. Sana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu baada ya kugundua kwamba taarifa walizozipeleka kwa Rais Magufuli ni tofauti na uhalisia, usiku walitaka kwenda kufungua ile makontena, waweke matrekta, waweke magari, ionekane mimi nilikuwa nadanganya vifaa vya walimu, kumbe naleta vya kwangu. Mungu alivyokuwa mwema, kulikuwa na wanajeshi wanalinda pale Makinikia, wako chini ya mabeo. Walivyowakuta wale wakaogopa, mabeo wakaweka ngumu, hakuna kufungua ile makontena. Hiyo ndio kwa salama yangu. Sasa hizi nia njema zinapitia nyakati ngumu sana. Alafu kumeshatangazwa huyo mkwepa kodi, fisadi huyo anataka kujitafutia. Yaani unawaza wewe umekuta kuna tatizo. Tuna upungufu wa ofisi za walimu zaidi ya 400 na kitu. Walimu wanakaa chini ya miti, wanashare madawa, wanaenda kwenye vyoo, wanakutana na wanafunzi, wanaanza kufukuzana mle ndani. Alafu umeomba wadau, wala hujatumia hela serikali.
Alafu mtu mmoja anaungana na mwenzake. Lakini kama mnavyojua nia umoja wa waovu wa hudumu. Wanasambaratikaga tu. Sasa tukikutanaga kule, mheshimiwa vipi? Anasema mimi nimerudi, wewe vipi? Sasa mimi kwa neema ya Kristo amenirudisha, wewe. Ah, kwa kweli unatutia moyo sana tukikutazama sasa na wewe. Kuna mtu mmoja hivi kutana naye siku moja kwenye mgahawa. Anasema unajua mimi ni nani kabisa? Unajua sisi ni wale wa Magufuli tunaonewa kabisa, sisi ni wale. Nikamwambia wewe acha uongo, wewe ulikuwa haukuwa wa Magufuli, acha unafiki, wewe ulikuwa ni yaani mtu anataka apitie tu kwenye ili kutengeneza chuki ambazo hazina nini. Wewe kama una sifa zako utafanya kazi, kama una sifa hautafanya kazi. Kwa hiyo